Natambua kwamba yako mambo mazuri pia ya uimarishaji katika swala zima la kuimarisha uchumi wa vyombo vyetu. Jeshi limefanya kazi kubwa sana kwenye hii miaka ya hivi karibuni chini ya uongozi wako. Construction sectors nyingi, majengo ya serikali, SUMA JKT imefanya kazi kubwa. Nafahamu hata kule makao makuu Dodoma, mji wa serikali umejengwa na vyombo vyetu. Ndani ya mkoa wetu kuna ofisi nyingi sana zimejengwa na SUMA JKT. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba umeimarisha pia wajibu wa ulinzi, lakini pia wajibu wa kuchangia kwenye uchumi na maendeleo ya taifa letu. Na nataka tu nikuhakikishie kwamba unaacha jeshi likiwa lina umoja na mshikamano, lakini pia limeimarika sana. Tutaendelea kutoa ushirikiano, tutaendelea kutoa kama kuna kazi za kufanya hasa za maendeleo za ujenzi. Rasi yuko hapa, tulishawaambia na wakurugenzi, tutaendelea sana kushirikisha SUMA JKT ili kuhakikisha kwamba miradi yetu hiyo inafanywa kazi. Tunatambua yako mahusiano mazuri kati ya jamii na vikosi vyetu, lakini pia wako baadhi ya wananchi wameingia kwenye maeneo ya jeshi. Sisi kwenye kamati yetu ya usalama ya mkoa tulishakubaliana kwanza tutafanya ziara kutembelea yale maeneo ili tubainishe namna nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba maeneo ya jeshi yanaendelea kubaki kama yalivyokuwa ili kusiwe na mwingiliano. Tunafahamu kuna kesi ipo upande wa kikosi chetu na shirika la Mzinga na wananchi. Hilo sasa tulisema kwa sababu walishakimbilia mahakamani, tusubiri watakapomaliza tatizo la kimahakama, tutakuja sasa tuweze kuona utaratibu wa kulimaliza hilo tatizo. Tunafahamu kwenye kituo base yetu iliyoko Pangawe, na penyewe kuna mwingiliano na wananchi. Kuna kitongoji kidogo kimeanzishwa ndani ya eneo la jeshi. Kwa hiyo tulishakubaliana twende pia tukaone namna nzuri zaidi ya kulitatua hilo tatizo ili maeneo yetu ya jeshi yaweze kuwa kwenye utulivu zaidi. Kwa hiyo niendelee pia kukukaribisha sana na nishukuru tena kwa mara nyingine kwa kutenga muda kuja kutusalimia, kututembelea. Na nishukuru kwamba changamoto nilizosema, matatizo tuliyoyapitia kama nchi, jeshi limesimama vizuri. Tumepitia kipindi ambacho hakijawahi kupitiwa kwenye taifa letu la kuondokewa na rais aliyeko madarakani, lakini hatukupata mtikisiko wala hatukupata mtu yoyote kuwekwa ndani wala hatukupata announcement ya emergency watu wasitoke wala kutembea. Watu waliendelea kuwa na shughuli kama kawaida, watu waliendelea kumourn au kuomboleza bila kubuguziwa, bila kuwa na changamoto yoyote. Yote haya ni kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilisimama imara mpaka transition ikamalizika, tukampata rais wetu Samia Suluhu Hassan na nchi yetu inaendelea kufanya kazi vizuri. Lakini la pili, umeimarisha pia kwenye sekta ya vyombo vyetu na hasa jeshi la wananchi, umeimarisha sana kwenye sekta ya afya. Wananchi wetu hapa wanapata huduma za kutosha katika hospitali yetu iliyoko Mzinga. Mara kwa mara utawasikia hata viongozi wanakwenda kwenye huduma pale, na wakati mwingine aende kwenye vituo vya afya na hospitali zetu za serikali, hasa hizi za kiraia, na wanakuja kwenye vituo vya kijeshi. Na hii ni kwa sababu umeimarisha huduma za kibingwa za kitabibu ambazo zinapatikana kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo tunakushukuru sana pia kwa kazi nzuri uliyofanya na kuhakikisha kwamba mnaimarisha huduma hizo, huduma ambazo zinahudumia askari na familia, lakini pia zinahudumia wananchi ambao wanahitaji huduma kwenye yale maeneo.
Nipo kwenye ziara yangu, lakini ziara yenyewe ni ya kuwaaga wenzangu. Kuaga wenzangu, nafikia mwisho wa utumishi wangu jeshini. Kama Mungu akijalia, basi mwisho wa mwezi huu nitakuwa napumzika. Lakini nikaona si vizuri kuacha kimya kimya tu, nipite na kwa wenzangu niwaage. Niwaambie jamani, asanteni kwa ushirikiano wenu mlionipa katika kipindi chote nilichokuwa katika uongozi. Lakini pia kipindi kirefu niko ndani ya jeshi. Mimi ni sehemu ya jamii ya familia ya kijeshi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Nina utumishi mrefu kidogo, zaidi ya miaka 40 niko ndani ya jeshi. Kwa hiyo mi naamini kwamba hata nikitoka jeshini bado nabaki ni mwanajeshi. Hakuna kitakachonibadilisha wanajeshi wangu.
Kabisa.
Ni kupumzika tu majukumu, lakini wanajeshi utabaki pale pale. Na mimi najivunia kuwa sehemu hiyo na wenzangu nao Pia tu kwamba tuendelee kushirikiana. Kama nitahitajika kwenye ushauri basi unaofaa tawapa kama ninao. Mahala pengine tunahitaji kujadiliana, tunasema hili tunahitaji tujadiliane kidogo. Nikushukuru Mheshimiwa RC kwa yale yote uliyoyasema, changamoto ndani ya mkoa ambazo kwa umahiri mkubwa naendelea kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba mnazitatua hizo changamoto zilizokuwa zinawakabili. Sisi kama vyombo, sisi kama jeshi, ndio wajibu wetu, kwa sababu na sisi ni sehemu ya wananchi. Ukizungumzia Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lina majukumu yake ya msingi, ulinzi wa mipaka, lakini vile vile na wananchi pamoja na mali zao, ndio jukumu kubwa la msingi. Sasa majukumu mengine, kila taasisi au kila chombo kina majukumu yake, lakini kwa matishio yaliyopo sasa tunahitaji zaidi ushirikiano wa karibu sana, kwa sababu sio rahisi kuyafanya in isolation. Lazima yatakuwa nagusa chombo kimoja na kingine.